Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Ametujalia neema yake ili tena tuweze kuendelea na mafundisho ambayo tumekuwa nayo kwa muda ambao umeweza kupita. Na siku ya leo tunaingia katika sehemu ya pili ya fundisho ambalo tumekuwa nalo tukiliangalia, ambalo tulianza siku kadha wa kadha ambazo zimeweza kupita hapo nyuma, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia neema hiyo. Kwa hivyo nina imani kwamba tuko salama sote na Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kabla tujaendelea na sehemu hii, wacha tupate ombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa wema ambao umetujalia tena pamoja na wapendwa kuweza kukutana tena kuendeleza na msururu wa mafundisho ambao tumeendelea kuwa pamoja nao. Tunakuomba Bwana, tunapoanza kuwa pamoja nasi, tuongoze, tulinde, tutunze, ukituhifadhi sote katika somo hili, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, tulianza msururu wa mafundisho ambao tumekuwa nao, na kipindi ambacho kilipita vile vile kilikuwa ni kipindi kizuri, maana kiliweza tena kuibua maswali mengi kwa watu ambao wameweza kuwa wakifuatilia fundisho ambalo lilikuwepo, na waliweza kuweka maswali kadha wa kadha ambao ningependa nipate kuyapitia kisha tuweze kuendelea na somo la siku ya leo, tukiangalia Uislamu uko na uhusiano mkubwa sana na majini. Ndio somo ambalo tumekuwa tukiangalia na ndio tunaendeleza tena. Tuliangalia sehemu ya kwanza, Mungu ametukataza, tukasoma kitabu cha Walawi. Hebu nirudie labda kwa yule ambaye labda ndio atakuwa anapatana nayo kwa siku ya kwanza. Tukasoma kitabu cha Walawi 17, tukaona kwamba Mungu anatukataza kabisa sisi wa Kristo ama wacha Mungu tusio na ushirikiano wowote na majini, mapepo wabaya, marohoni. Tukasoma kitabu cha Walawi 17, andiko lake ni lile la 7. Biblia inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo tukaona wapendwa kwamba Mungu anatukataza tusiwe na ushirikiano wowote na majini na mapepo wabaya. Na tukaona pia Yesu anapotuma watumishi wake anasema pozeni wagonjwa, toeni pepo. Ina maana kwamba hataki watu wake wakuwe na ushirikiano na mapepo na majini. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa sasa, watu wengi wamekuwa na ushirika na majini, watu wengi wamekuwa na ushirika na hao mapepo wabaya, na imani yao kwa Mungu imeweza kupotea. Kwa hivyo tukaona Mungu anatuhimiza tusiwe na ushirikiano wowote, hata wewe unayetazama, tusiwe na ushirikiano wowote na majini au mapepo wabaya, kwa maana ni vitu ambavyo Mungu alivifukuza na havipendi kabisa, na hapendi hata ukiwa na ushirikiano nao. Na kwa sababu hiyo nimeweza kupata maswali ambao watu wengi waliweza kuweka maswali hisia zao mbalimbali ambazo walikuwa nazo wakati tulikuwa na somo hili, na wameweza kusema mambo yao. Mfano, kuna rafiki yangu mmoja na imani ni Muislamu, anaitwa Suleiman Ali. Najibu maswali yao kidogo, alafu niingize somo sehemu ya pili, na vile vile tutakuwa na sehemu ya tatu kipindi kijacho. Sehemu ya pili tukiangalia mambo kuhusiana na mapepo wabaya. Angalia, huyu bwana anaitwa Suleiman Ali, swali anasema, na usikilize vile anasema, na nitanukuu kutokana na vitabu vyao vingine ambavyo viko hapa. Anasema pepo au jini au shetani, pepo hatoki kwa jina la Yesu. Angalia vile watu walichanganyikiwa duniani. Kwa hivyo anamaanisha kwamba kuna njia mbadala ya kutoa pepo. Kuna njia ingine ambayo iko kando ya kutoa pepo, kando na kutoa jina la Yesu. Maana sisi tunaamini tunaposoma katika maandiko pepo anatoka kwa jina la Yesu. Lakini anasema pepo hatoki kwa jina la Yesu. Haya, tueleze ni gani? Na ukitaka kujua, itokee mtu au pepo nje ya kanisa, alafu kwa bahati nzuri atokee mchungaji mwambie amtoe pepo, hatoweza.
Kinachofanyika kanisani, wachungaji wanajiandaa, yani ni mtu ambaye haelewi yuko wapi. Ina maana yeye anaamini pepo hawezi toka katika jina la Yesu. Lakini mimi namjibu kwa andiko, alafu nikuonyeshe vile yeye katika imani ya Kiislamu, vile watu walipotezwa katika imani hii potovu ya Kiislamu. Maana siwezi sema ni imani nzuri, ni imani potovu ya Kiislamu. Watu vile walivyodanganywa, pepo anatoka kwa njia gani? Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Sikiliza mpendwa, barikiwe sana. Matendo ya Mitume 16 tukianzia mstari wake ni wa 17. Ama wacha nianze mstari wa 16. Inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Ndio sababu utaona njia ya pili inapatia mabwana ambao wanafanya kazi hii faida nyingi kwa vitu kama hizi. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Huyu ni pepo jini, na ukumbuke jini anaweza akakudanganya kwamba wewe ukaona kwamba ni mcha Mungu. Na ndio sababu unaona watu ambao katika imani hii ambayo tunazungumzia wanaona kwamba wako na imani, yani anaweza akawashawishi kufanya mazuri. Jini ama pepo mbaya anaweza akakushauri kufanya mazuri. Ndio sababu unaona jini huyu alipompagaa huyu kijakazi alikuja kuwadanganya na akamwambia, angalieni hawa ni watumishi wa Mungu, akizungumzia kina Paulo, hawa ni watumishi wa Mungu wanahubirieni njia ya wokovu. Tangu lini shetani akakuhubiria? Hata wewe fikiria. Fikiria hapo. Tangu lini akakuhubiria ati oh, ni jini anakuhubiria uokoke ama upate uzima milele? Uongo. Kwa hivyo aliwapatia mabwana pesa nyingi, fedha nyingi. Fungu la 18, point yangu ndio hii. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile. Hakumsomea Qur'ani, hakusoma Qur'ani wala rukia, hapana. Alimwamuru kwa jina la Yesu na kuamuru mtoke huyu. Pepo akamtoka saa hiyo. Kwa hivyo shetani, jini, pepo wabaya, maruhuni, marohani, hao wote maifritu wanatoka kwa jina la Yesu. Hawatoki ati uchukue sasa Qur'ani uanze sasa wewe piga hesabu ati shetani amekuja, shetani, jini, piga hesabu, jini amekuja, alafu unainua kitabu hiki unamwambia sasa nakusomea Qur'ani, umtoke huyu. Na hii ni mchezo wa kuigiza, hiyo ni mchezo mbaya sana. Watu wa Mungu wanafaa kufahamu. Jini, pepo mbaya hatoki kwa kusomea Qur'ani, anatoka kwa jina la Yesu, anamtoka yule. Angalia, kuna kitabu kingine kiko hapa, ningependa kukusomea mambo ambayo kitabu hiki kinasema, na utashangaa sana, watu wako katika imani potovu. Kitabu hiki kinaitwa Aina 13 za Majini, Hatari kwa Binadamu na sijui vitu gani. Kimeandikwa na Abdalla Kazuba. Hiki kitabu hiki tumekinunua kwa maduka ya Waislamu katika maeneo ya hapa hapa tu Mombasa. Kitabu hiki katika ukurasa wa 11 anazungumzia vile unaweza toa pepo. Usikize Bwana Suleiman Ali, maana wewe ndio umeuliza swali hili, na ni kwa sababu somo hili linawalenga nyinyi ambao mko katika imani hii ambayo hamuna uhakika nayo, hamuna faida nayo. Imani hii mimi naweza sema ni kama chama, klabu tu ambao mko pale ndani. Ndio sababu unaona watu wanafanya vituko kama hii, ati unasomea mtu. Wanasema hivi mwandishi wa kitabu hiki katika ukurasa wa 11, mgonjwa, yani mgonjwa ni yule mtu ambaye amepagawa na pepo, ndio mgonjwa. Mimi najua mgonjwa ni mtu labda ako na malaria, ako na typhoid, huyo ndio mgonjwa. Lakini kwa kitabu hiki nasema mgonjwa ni yule mtu ambaye amepagawa na jini. Nasema mgonjwa asikilizishwe Qur'ani Suratul Baqara kwa muda usiopungua siku 41. Sasa kama si sarakasi hii ni kitu gani? Yaani unaenda unamsomea Suratul Baqara. Sura ya Bakara inaitwa sura ya ng'ombe wa manjano wa kike, na tuliona hakuna ng'ombe wa manjano duniani, huyo ni jini. Ng'ombe wa manjano hakuna duniani. Kwa hivyo unaenda unamsikilizisha Qur'ani isomwe, huyu mgonjwa asikize kwa muda wa takriban siku 41. Yaani kila siku mgonjwa huyu awe na muda wa kuisikiliza Suratul Bakara nzima kwa muda huo. Na hii ni kuisikiliza kwa njia yoyote. Sikiliza. Iwe ni kwa kusoma kwa mdomo wa tabibu, tabibu ni yule mtu amekuja kumsomea, au ni kwa kuweka kanda au CD katika redio. Njia zote hizi zinafaa. Yaani wewe chukua CD. Mimi nimeona watu wengi wanatembeza huku mitaani, ukitembea wanauza CD.
Ati za Qur'ani vile nasoma kitajwidi, sijui nini. Unamwambia chukua hiyo, wekea mtu mgonjwa huyo, mwekee kwa redio. Alafu unaweka na remote, unaweka play, unamwambia sikiliza siku 41. Ala? Si ni vitimbi hivi? Hiyo yote hakuna. Ukija kwa Yesu Kristo, Yesu yani ni kutaja kwa jina la Yesu Kristo kama vile Paulo alivyofanya na mitume na wale wengine ambao walifanya, wanakemea kwa jina la Yesu, pepo anaondoka anaenda. Lakini sasa katika imani hii, kwa nini umsomee Qur'ani kwanza? Hapo kwanza inafaa ujiulize, kwa nini umsomee Qur'ani? Ina maana unataka ukimsomea aamini hiyo Qur'ani, kisha naye awe ni Muislamu. Haya, ushahidi ndio huu hapa. Ushahidi, sikiliza. Yaani tuko katika sehemu ya pili, lakini tutajibu maswali kwanza. Afadhali tuchukue muda kwa kujibu maswali, watu wapate faida katika hii. Wanasikiliza Qur'ani kivipi? Sikiliza Qur'ani sura ya 72 inaitwa Suratul Jin. Aya yake ni ya kwanza, inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Majini wamesikia Qur'ani ikisoma wakasema, tumesikia kitabu cha ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini. Majini wakaamini kitabu gani tena? Qur'ani. Hata wewe Muislamu unayesikiza inafaa uanze kuinua aerial, uanze kujua kuna mchezo unafanyiwa. Majini wakasema kwa hiyo tumeiamini, hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Kwa hivyo Mola ambaye anazungumziwa, ambaye amezungumziwa katika Qur'ani ni Mola wa majini, sio wa binadamu kama wewe. Naenda Allahu Akbar, Mungu ni mkuu. Mungu gani? Ni Mungu wa majini, sio wako. Qur'an ndio inasema. Kwa hivyo huwezi somea Qur'ani jini. Jini ni kiumbe kibaya, pepo mchafu. Amtoke mtu, anatoka kwa jini. Na ndio sababu utaona wengi. We angalia wale wengi ambao wamepagawa na majini. Niliona mmoja mahali ambapo ninakaa anaanza kujipiga kichwa kwa uchungu. Akiuliza nini, anasema bwana, nahitaji nisomee Qur'ani. Yameanza kuja. Ala, badala utafute mtumishi wa Mungu, badala utafute mtu akuombea kwa jina la Yesu Kristo, unatafuta mtu akuja kusomea ati jini ameanza kupanda. Ai, hiyo ni uganga bwana. Hiyo Mungu hayuko hapo. Na aliposomewa ilipokwisha hivi akatulia. Swali, huyo jini alienda wapi? Hata wewe jiulize. Ina maana alitulia kwa huyo mtu, akatulia na akanyamaza hapo. Ndi anangoja tena ashike tena siku nyingine tena apandishe, kichwa kianze kuuma. Lakini ukija kwa Yesu hiyo vitu vyote vinaenda. Hakuna kitu kama hiyo kitakusumbua tena. Watu wamefungwa bwana, watu wamefungwa katika minyororo. Wanahitaji tu kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wapate hifadhi, wapate kuelewa. Wapendwa, ninapozungumza mambo haya nayazungumza kwa uzito mkubwa, kwa kuona watu wa Mungu wakipotezwa hivi hivi tu. Watu wa Mungu wanapotezwa wakiona kwamba wameingia katika imani nzuri, lakini imani hii ni imani ya kimajini, ni imani tumeona katika vitabu, na ndio sababu unasikia, wacha nirudie, wacha nirudie. Utaweza dhani kwamba tunazungumza mambo ya kwetu. Ukurasa wa 30 na ngapi? Kitabu hiki kinaitwa Asili, kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Kimeandikwa na Saidi Hamisi Mkama. Bila shaka si Mkristo ameandika hapo, ni Muislamu. Anasema hivi, hatupingi, katika ukurasa wa 31, hatupingi kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na hawala kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad. Kwa hivyo majini ni wa imani gani? Ya Kiislamu. Hivi utaenda kusema kwamba nimetukana? Nilisikia mmoja akisema huyu bwana inafaa shikwe, maana anaweka hate speech. Ni kitabu kimesema, sio mimi. Hivi unajua hata ukienda mahakama yote ni kitabu. Kimenunuliwa wapi? Njooni niwapeleke. Mpaka wapi? Ndio hii hapa, angalieni. Inaisha. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima tuanze kuangalia, tuanze kujihoji. Swali la pili, kumbe Qur'ani imetoka kwa jamaa anajiita Man Kibona. Kumbe Qur'ani yao imewaelekeza kwamba Mkristo na Myahudi wakichinja wale tu. Wameelekezwa. Qur'ani tulisoma ilisema Mkristo akichinja, Myahudi akichinja, Muislamu kuleni. Lakini angalia wa sasa wanasema hapana, hapana, haiwezi chinjwa na kafiri, lazima Muislamu achinje. Bismillah, Allahu Akbar, ndio achinje, ndio watu wakule. Utapeli wa hali ya juu. Ndio unaona kama saa hii, si saa hii watu wamefungua. Ukiangalia katika dunia watu wamefungua, watu nilikutana na wengine jana bwana, wameangalia juu hivi, nikashindwa watu wanaangalia nini juu, kashindwa kwani kuna ndege ndege leo imekuja ndege ambayo ni mpya. Kuangalia Nasikia mwingine anasema, bwana hujaona mwezi? Ala. Nakimbizana na mwezi. Ndio nini? Wafungue. Naangalia wale wengi ambao watapatiwa chakula ni Wakristo. Wewe una Mkristo unaenda unakula nyama, hujui imechinjiwa wapi. Kwa miungu mawe. Wewe unakula, unabugia tu. Kutoka pale unaenda kanisani, nimeokoka Yesu ni Bwana. Wapi? Wapi? Ni pepo umewekewa. Lazima watu waweze kuangalia. Kwa hivyo vitabu vyao vinasema Wakristo wakichinja watu wale. Jamaa anaitwa si jamaa anaitwa Sara Abdulatif. Sara Abdulatif huyu nafikiri ni Muislamu. Nasema mimi nauliza, Mwebrania na Mwafrika wanaweza kuzaa Mwarabu? Ibrahimu alikuwa Mwebrania, Hajiri Misri. Naomba jibu. Ina maana huyu labda alikuwa Muislamu vile naona, lakini akaona ukweli na akaamua kufuata njia ya kweli. Anauliza Ibrahimu Mwebrania na Sara Mumisri, yani Mwafrika, wanaweza zaa Mwarabu? Jibu ni hapana. Kwa nini? Tunasoma kitabu kinaitwa Ar-Rahiqul Makhtum. Kitabu kinaitwa Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa wa 8. Ismaili si ndiye baba wa Waarabu. Watu wengi wamedanganywa, wakasema, wakaambiwa kwamba Ismaili alikuwa Mwarabu. Hapana, sio hivyo. Kitabu kinaitwa Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa wa 8 kinasema, ama kuhusu misafara mitatu mingine, Bukhari ameipokea kwa urefu wake kutoka kwa Ibn Abbas. Na Ibn Abbas ukumbuke alikuwa ndugu yake Muhammadi. Hadithi imenyakuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika upokezi wake na ufupi wa kisa hicho ni kuwa Ismaili alayhi salam alipokuwa yani akikua katika maisha yake, alipokuwa anakuwa, alikuwa akijifundisha lugha ya Kiarabu kutoka kwa watu wa kabila la Jurhum. Sasa swali, alikuwa anajifunza Kiarabu kwa watu wa Jurhum wakati yeye ni Mwarabu? Afala taqilun, haingia akilini hiyo? Yeye Uarabu umekuwepo tu. Kwa hivyo Ismaili si ndiye baba wa Waarabu, hapana. Hiyo ondoa akilini. Hii ni vitabu vya Uislamu vinasema hakuwa Mwarabu yule, maana alikuwa anajifunza Kiarabu kwa watu wa kabila la Jurhum. Kwa hivyo ina maana yeye hakuwa Mwarabu. Nafikiri hiyo Sara Abdulatif, nafikiri umepata kuelewa. Ismaili hakuwa Mwarabu. Elimu ya kiroho ni muhimu sana katika maisha. Ni swali limetoka kwa Saida. Nashukuru wengi ambao wanauliza maswali ni Waislamu, ina maana wanazidi kuelewa na kupokea ujumbe huu. Ni muhimu sana katika elimu ya kiroho, ni muhimu sana katika maisha yetu wanadamu. Tujifunze kwa amani na upendo na hali ya juu, na hali ya juu. Huyo ametoa nasaha tu. Mmoja anaitwa Petro Machanga anasema nampenda huyu Muislamu kwa kuuliza maswali na macho yetu sasa yanaona. Asante sana, ubarikiwe sana. Maana unajua kama hangeuliza maswali huenda hatungeguzia mambo kama hayo. Lakini kwa sababu ameuliza, hata kama hata hatukujua kama tunaweza zungumzia hilo la Ismaili kuwa Mwarabu, hatukujua. Lakini kwa sababu limeulizwa, watu wameweza kupata faida. Shadrack Collins anasema imefika mahali sisi Wakristo tuamke chini, maana tumekaliwa sana katika nchi zetu. Natamani sana Wakristo tuandamane, tushikane mikono ili tuhubiri watu Injili, tuambie waje kwa Yesu, maana ndiko salama na Muhammad hakuna salama. Na ni kweli Wakristo inabidi tuungane, tuamke, tusapoti kazi ya Injili, watu wakapate kuelewa na wajitokeze kikamilifu. Maana kwa Muhammad ukisoma 46 Qur'ani aya yake ya 9 anasema mimi si kiroja wala sijui nitakavyofanya mimi wala mtakavyofanya nyinyi. Kwa hivyo Muhammad hajui hatima yake na hajui hatima yako wewe ambaye unamfuata. Kwa hivyo ni twende kwa Yesu. Yesu anapozungumza katika Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, maana naenda kuandalia mahali, na nikisha kuandaa nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo kwa Yesu kuna tumaini, lakini kwa Bwana huyu mwingine hakuna tumaini. Huko ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakuna kitu huko. Suleiman Ali amerudi kwa swali lake, anasema malaika hana matamanio, kwa hivyo hawezi kuasi. Ibilisi hakuwa malaika, kuna mwanadamu na majini. Huyu ni alipotezwa katika elimu ya Kiislamu, maana shetani ndio Ibilisi, na Ibilisi yule alikuwa vipi? Nasoma katika kitabu cha Ezekieli sura yake ni 28. Watu wa Mungu tuzidi kufunguka macho yetu ya kiroho.
Na kuelewa. Huyu alikuwa ni malaika kabisa. 28 kuanzia 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, na umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Kwa hivyo Ibilisi, shetani alikuwa ni malaika, lakini akaja akaasi Mungu na akatoka kule. Ako tofauti na vile tuliona katika Qur'ani. Shetani katika Qur'ani alionewa. Tulisoma sura ya 18 aya yake ya 50. Alionewa shetani, maana alishiriki kitu ambacho hakuamrishwa, na alipokataa kufanya hivyo akafukuzwa. Kwa hivyo alionewa. Lakini katika Biblia shetani alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni, ndiposa akaweza kufukuzwa, akatolewa katika ufalme huo, akafukuzwa kabisa. Hivyo ndio Biblia inasema. Yaani yeye alitaka kufanana na Mungu wa mbinguni, akaondolewa. Lakini unaposoma katika Qur'ani alionewa. Si nisome hapo mahali, wacha nisome isije ikaonekana kwamba labda nimezungumza mambo ya kwangu. Katika Qur'ani sura yake ni ya 18 aya yake ni ya 50. Inasema, na wakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Kwa hivyo amri ilikuwa imetoka kwa malaika. Malaika wakamwambia wamsujudie Adam. Walipomsujudia Ibilisi, kwa elimu ya Kiislamu wanasema yeye ni jini. Jini na malaika ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo yeye hakusujudia, na alipokataa kusujudia akafukuzwa. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani alionewa, maana amri ilikuwa ni kwa malaika. Mfano, nikupe mfano pia nirudie mfano. Kuna wanaume kadha na kuna mwanamke yuko pale, kisha amri utoe useme kwa malaika, kwa wanaume, waambie wanaume, nataka wanaume nyote musafirishe haya mawe muyaondoe hapa mupeleke huko. Huyo mwanamke hatashiriki. Kwa sababu gani? Yeye si mwanaume na amri imekuja kwa wanaume. Kisha wakati wanaume watakwenda, umwadhibu mwanamke huyu, bila shaka utakuwa umemuonea, kwa sababu amri haikuwa kwake, amri ilikuwa kwa wanaume. Kwa hivyo kwa mujibu wa Kiislamu amri ilikuwa kwa malaika, na malaika waliposujudu vile walipoamrishwa, Ibilisi hakusujudu, maana amri haikuwa yake, lakini akafukuzwa. Alipofukuzwa anapewa punishment kutoka huko. So unaona ni kudanganywa, watu wanadanganywa. Yeye alionewa, lakini katika Biblia yeye alifanya jambo ambalo halikustahili. Isaya 14 tunasoma. Isaya 14, wapendwa, mbarikiwe sana. Mstari wa 12 inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Na ulisema moyoni mwako, huyu ni shetani. Alisema wakati alikuwa malaika, alisema moyoni mwake namna gani? Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo shetani akasema anataka afanane na Mungu wa mbinguni, anataka alinganishwe na Mungu Jehova, alinganishwe na yeye, anataka afanane, aabudiwe. Ndio maana unasema, unasikia ako na kiti. Mungu akasema hapana, haiwezekani, akamfukuza. Alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo haingewezekana, yeye alimwasi Mungu. Kwa hivyo katika Qur'ani alionewa, lakini katika Biblia alipata haki yake. Ndio sababu tukasoma katika Qur'ani ikasema, wacha nirudie maana swali limeulizwa tu, ni vizuri tu akipata faida yake. Maana alionewa. Sasa naye anakuja anatoa kauli, anasema hivi katika mahojiano yake na Mungu na Allah tabaraka wa taala. Shetani anasema hivi, akasema kwa kuwa umenihukumia upotovu. Shetani anamwambia Mungu wa Uislamu, kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka ili niwapoteze. Sikilize hapo. Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni kuliani kwao na kushotoni. Wengi katika wao hutawakuta, hutawaona wenye kukushukuru. Kwa hivyo akasema, maana umenidhulumu na mimi nitahakikisha nimekalia waja. Na ndio sababu unaona leo hii hata uzungumze namna gani Muislamu asikii. Hata umuonyeshe, sio tumesoma vitabu hapa, hata umuonyeshe asikii, anawakalia hapo. Na ndio sababu Muhammad akasema hivi, Kitabu kinaitwa Mishkatul Masabih, volume yake ni ya kwanza, ukurasa wa sikiliza. Watu wameko katika imani potovu sana katika dunia hii. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Akasema yani watu wanachezewa tu. Ukurasa wa 42. Ibn Masud, imenakiliwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa hivyo tutavumiliana tu. Ibn Masud reported, angalia vile amechezea watu. Reported Allah's messenger, peace and blessings of Allah be upon him, as saying, there is none amongst you who does not have his associate amongst the jinns. Yani kila mwanadamu ako na majini. Hii ni imani ambayo ni imani potofu sana. They, the companions of the holy prophet. Yani hata manabii, mitume wako na majini. Wewe unataka kuniambia Musa alikuwa na majini? Wanamzunguka hapa Musa. Ati Elijah, mtu ambaye hakufa alienda mbinguni hivyo, ati Elijah alikuwa na majini hapo. Wacheni uongo bwana. Waislamu mkubaleni Yesu Kristo. Achaneni vitu mnaambiwa huko mjui. Muhammad anadanganya ati manabii wote walikuwa na majini. Wapi? Nionyeshe hiyo katika Biblia, tuaminiane. Allah's messenger for you. Jamaa mmoja akamuuliza, hivi hata wewe Mtume Muhammad? Akamuuliza, hata wewe uko na jini? He said, yes, for me also. Lakini akaweka ujanja akasema, but Allah helped me against him and he accepted Islam. Nani? Shetani. Woi. Kwamba aliamini akakubali, akasilimu. Kainua kidole. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna shetani akasilimu. Na watu wanaamini. Ndio maana mpaka sasa watu wanakimbizana na imani potovu, wanakimbizana na mwezi na nyota ati uone ndio ukakimbie kula. Wacha hiyo bwana. Funga halisi ni ile ya kumtegemea Mungu, si ya kutegemea mwezi. Na hata kuna kufunga kunafungwa hapo. Kufunga gani ambao usiku saa 6 saa 7 bado unakimbizana na sufuria huko papa kwa maploti unasumbua watu hawalali. Asubuhi ndio naamka unasema ah, nimeona mwezi, nimeona tufungueni. Imani potovu sana. Anasema wake alimwamrisha na akaamua kuwa Muislamu. Kwa hivyo shetani dini yake ni Uislamu. Ni vitabu ambavyo vinazungumza, wala sio sisi tunazungumza. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yameagizwa na marafiki zetu ambao ni wa dini hii ya Kiislamu. Leo wacha tuingie, maana tumemaliza kipindi hicho, niingie katika sehemu nyingine, sehemu ya pili ambayo ndio tulikuwa tuzungumzie. Tunazungumzia vitu hivi. Sasa swali linakuja, sehemu ya pili inazungumzia hivi: utajuaje kuwa uko na jini au pepo? Utajuaje? Dalili ambazo unaweza ukaangalia ukajua niko na jini. Maana watu wengi duniani saa hii wanatembea, wengi watu, hata Wakristo wanaenda makanisani, lakini ako na pepo, ako na jini, lakini hana habari. Sasa ningependa tuangalie tu kwa ufupi tu, utajuaje kuwa uko na jini au uko na pepo? Utajuaje? Vitu ambavyo utaweza ukajua kwamba uko na jini au uko na pepo ambaye ako karibu naye. Sehemu ya kwanza ama kitu cha kwanza ambacho utajua kwamba kuna pepo ama kuna jini yuko karibu nawe ambaye anakuangamiza ama anakufanyia mambo fulani ni kuibiwa. Yani unapata mtu ako na pesa lakini anaibiwa pesa. Hata ukifungia kwenye kifuko ama ukifungia kwenye kabati, unafungua unapata pesa zilienda. Unaanza kushindwa, na hizi pesa zilikuwa na pesa, kwani zilienda wapi? Si pesa nilienda. Unapata hata ugomvi umeibuka katika nyumba, niliweka pesa fulani hapa, zilienda wapi? Mke anakuambia mimi yake sina habari, watoto hawana habari, na wewe uliweka hapo lakini zimeenda. Hata ulifunga na ukaenda na funguo, lakini pesa zinapotea. Hiyo ni dalili moja ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ndio tutaingia kwa undani kabisa. Ni sehemu ya kukuonyesha kwamba labda kuna pepo uko naye amekupagaa lakini huna habari. Maana si lazima kwamba pepo akipagaa mtu lazima kuwa anaanguka chini, anagagaa kama nyoka, anaenda. Hapana. Kuna watu wengi wako na mapepo lakini hawana habari, hawana habari. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kutambua kama uko na pepo ni uko na pesa lakini zinapotea tu, hujui ziko wapi. Hata ukijaribu kupiga hesabu, nilikuwa na elfu ngapi?
Na nilifanya nini? Ishiki au aingia akilini. Nilinunua nini? Nilipita wapi? Haingii. Utatafuta nyumba yote, hata utatafuta kutembea katika njia mahali ulikuwa unatembea, uangalie kama uliangusha, lakini haingiani, hakuna. Hiyo ni dalili moja ya kujua kwamba uko na pepo. Ukianza kuona vitu kama hivi, muombe Mungu sana akusaidie. Maana nimekutana na watu wengi. Watu wengi wanaambia mtumishi, niombe, maana ninapata pesa lakini vile zinaenda sijui. Napokea mshahara mkubwa lakini sijui inaenda aje. Nafanya lakini sina maendeleo yote imeenda. Hiyo ni dalili moja ya kujua kwamba uko na pepo. Ni vizuri unapoona dalili kama hii kutafuta watumishi wa Mungu wa kweli, si akina Kanyari, akina Awori, akina Ng'ang'a, wale wale wengine wanatumikia tu hao hao. Hakuna. Tafuta watumishi wa Mungu wa kweli ambao watakuombea, na si ati uende ukusomea rukia, sijui ukapigiwe vinyungu huko kwa mapango, sijui utafute ni utafute watumishi wa Mungu wa kweli ambao watakuombea kwa njia ya haki na njia ya kweli, utaweza kupata msaada. Hii itaweza kukusaidia pakubwa katika mambo yako. Unapata mtu anapokea mshahara wa 100,000, lakini hata ikifika tarehe 15 hana pesa, zote zimepotea. Zingine ukimuuliza zimeenda wapi hajui, hata kwa matumizi hana habari. Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye yuko na pepo. Mtu ambaye yuko na pepo. Utapata watu wako na manyumba, yaani mtu ako amejihifadhi, hata wengine kanaitwa ka safe, sijui kasanduku kananunuliwa ambako huwezi vunja hata kwa nini. Mtu anaweka pesa huko ndani, lakini akija pesa zimepotea. Ah, vipi? Kuna jamaa yuko pale ndio anatembea tembea katika nyumba yako. Sehemu ya pili ama dalili ya pili ya kujua kama uko na pepo ama kuna jini ambayo yuko pamoja na kukufanyia vituko ni kushtuka shtuka mara kwa mara usingizini. Yaani umelala unastuka, umestuka. Unalala unastuka. Unalala, yani unasikia mtu anasema mimi yaki huwa silali. Nikienda tu ikifika saa 9 usingizi umepotea. Nikifika saa, huyo ni mtu ako na pepo. Mungu atatusaidia wapendwa. Mambo mengine lazima tuseme ndio tusaidike, maana tukinyamaza nayo watu wa Mungu huenda wasije wakapata msaada. Lakini ni vizuri tuweke mambo wazi, watu wakaweze kujua, waweze kujiweka katika hifadhi ya Yesu Kristo, wapate kumtumikia Mungu kikamilifu. Maana wakati utapotambua dalili hizi ni vizuri ujisalimishe maisha yako kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo dalili ya pili ni mtu kustuka mara kwa mara katika usingizi. Mtu anastuka tu katika usingizi na ukimuuliza ni kitu gani, hakuna. Ama labda ulisikia mtu amekuita katika usingizi na wewe ulikuwa umelala ukasikia umeitwa, lakini hakuna. Ama mlango, yani mlango umebishwa. Huyo ni mtu ambaye ni dalili ya pili ya mtu ambaye ako na pepo. Watu utasikia mtu anasema nilikuwa natembea hivi nikasikia sauti ya fulani imeniita, lakini nilipoangalia sikumuona. Kuna pepo yuko karibu naye, kuna pepo ambaye anakuchezea, anakufanyia shere, mambo fulani. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya pili ya mtu ambaye yuko na pepo. Dalili ya pili ya mtu ambaye yuko na pepo. Dalili ya tatu. Leo nazungumzia dalili alafu tutaingia ni nini sehemu ya tatu. Ni nini kitasababisha ama kinaweza sababisha pepo akuandame. Hiyo ndio sehemu ya tatu tutakuja kuingia. Leo tunaangalia dalili za mtu mwenye pepo na utajuaje kwamba kuna pepo yuko karibu nawe. Sehemu ya tatu inasema ni kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Hiyo ni lugha ya watu wazima. Mtu kuota kwamba unaingiliwa, kuota kwamba unaingiliwa, vuta erio, mtu unayetazama, mtu mzima, vuta erio. Ni kuota kwamba unaingiliwa kinyume na maumbile. Yaani umeota, umelala lakini unaota, ai, inakuwaje hapa tena? Unaota unaingiliwa kinyume na maumbile. Naomba hapa nisifafanue sana, lakini uvute tu erio tu na Mungu atakusaidia kwa kwengine kuweza kupambanua zaidi. Lakini dalili ya tatu ni kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, ni katika ndoto. Kuota unaingiliwa kimaumbile. Dalili ya nne, kuota ukiwa katika sherehe ambazo si za kidini. Huyo ni mtu ukitaka kufahamu kwamba kuna pepo ni kuota. Sehemu ya dalili ya nne, kuota kwamba uko katika sherehe ambazo si za kidini. Aidha unaangalia mpira, unaota uko katika uko, unaangalia AFC Leopard na wale wengine wanaitwa namna gani? Wale wanavaa green. Hao sijui Kogalo. Unaota uko, hiyo si ya Mungu. Mungu hayuko mahali kama hapo.
Mungu hayuko katika sehemu kama hizo. Kwa hivyo unapoota uko katika sherehe kama hizo, ama unaota uko kwa makumbusho ya wafu, ama uko katika sherehe za mtu aliyekufa, yani una vitu kama hivyo, ni dalili ya nne ya mtu ambaye amepagawa na mapepo ama mtu ambaye ako na mapepo. Dalili ya nne ni kuota uko katika sherehe ambazo si za kibungu, ama unaota uko katika sherehe za kampeni, uko katika sherehe za kampeni. Hizo si sherehe za watu wa Mungu, hapana. Hizo ni sherehe za watu ambao wanatumikia shetani, wanatumikia ibilisi. Kwa hivyo dalili ya nne ya kujua kama uko na pepo ni kuota uko katika sherehe ambazo si za kidini. Watu wa Mungu wanaota ndoto nzuri. Watu wa Mungu wanaota ndoto vile watafanya, wanapeleka ujumbe wa malaika watatu. Unaota uko katika majukwaa unahubiria watu njia ya wokovu, watu wamjue Yesu Kristo, waokoke, waachana na dini potovu. Hizo ndio ndoto ambazo zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini ndoto za kuota uko makaburini, mara sijui uko wapi, hizo ni ndoto ambazo zinatokana na yule mwovu shetani, kuonya kwamba uko katika vitu kama hivyo. Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano, kuota ukiwa unafanyiwa mazishi. Yaani ni mtu unaota, lakini ni kama unaota unafanyiwa mazishi. Mazishi ni yako na unaota unafanyiwa mazishi. Ama unafanyia mazishi mtu mwingine ambaye humjui. Hiyo ni dalili ya tano ya watu ama mtu ambaye amepagawa na pepo. Wapendwa, unapoangalia vitu hivi ni vizuri ujiweke kwa Yesu Kristo. Ukiona una mojawapo wa dalili ambazo nimesoma ama ambazo nimeleta mbele yako, dalili ya nne, dalili ya tano, ni vizuri utafuta watumishi wa Mungu ili mupate kufanya maombi. Maombi ni silaha, inatoa watu katika jinamizi mbaya mbaya. Kwa hivyo ukiona ukiwa na mambo kama haya, mtafute Mungu, mtafute Yesu Kristo mapema ili akapate kukusaidia. Kwa hivyo dalili ya tano ya mtu ambaye ako na pepo ni kuota akiwa anafanyiwa mazishi au anamfanyia mtu mwingine mazishi. Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita, kuota watu ambao wanatisha mno. Ndoto ambayo unaona unaota watu ambao wanatisha mno, hiyo ni dalili ya mtu ambaye yuko na pepo. Watu ambao si wa kawaida. Watu labda utaona mtu ako na masikio makubwa kama ya tembo, au mwingine ako na pua ndefu, lakini ukiangalia ni mtu. Ama unaona ulikuwa na mtu fulani kabisa, huyu ni rafiki yangu tuko naye, lakini mara, mara kidogo unaona amegeuka, mara amekuwa na macho ya green, macho ya orange. Ni pepo. Hapo jua kuna pepo. Anza kumwomba Mungu zaidi. Kwa hivyo kuota watu ambao wanatisha sana, inakuwa ni dalili mbaya mbaya sana. Katika ndoto kama hizo unaona, ama unaweza ukaota kwamba unapaa, unapepea, yani uko juu ya anga unaburuka kama ndege. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Yeye ni pepo ambaye amekuchukua. Sasa anajaribu kukubeba juu. Wewe unaona ni kama unapaa. Wewe angalia, umeota vitu kama hivi. Unaona unapaa juu ya hewa. Unaona raha sana, unaona vizuri. Hapana, ni pepo yuko kwako. Inafaa umtafute Mungu, uombe Mungu sana apate kukusaidia na apate kukuondoa katika vitu kama hivi. Kuota kwamba, ama unaota unakimbizwa na ng'ombe. Ng'ombe mwenye pembe kubwa, unasikia bwana, nimeota nakimbizwa na ng'ombe, ama nakimbizwa na nyoka, nimeota na nyoka, nimeota paka, paka ananigwara. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye yuko na pepo. Unaamka, wengine wanaenda katika hatua kwamba utapata, ukimuuliza ni nini bwana, akiamka asubuhi amegwara gwara huku, ukimuuliza nini nimekugwara, bwana hata sina habari, hata sina habari nini nimegwara, na amegwarwa, sina habari. Lakini ukimhoji, ukizungumza naye sana, atakwambia bwana, niliota nilikuwa na paka pale, paka huyo bwana akaja akaanza kugwaragwara, na unaona imetokea kwa hivyo ako na pepo ambaye ameanza kuadvance katika stage yake, maana yule mtu anazidi kumkaribisha pasipo yeye kujua. Kwa hivyo amefika katika stage ambayo iko advance. Kwa hivyo akiota inatokea kabisa kwa yeye. Ameota amepigwa ngumi, akiamka asubuhi yenyewe amefura mahali, ama anasikia sehemu fulani anasikia uchungu. Ama ameota amegwarwa na paka, akiamka asubuhi yenyewe amegwarwa. Huyo ni mtu ambaye yuko, ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Dalili ya saba, ukiwa kanisani au ukitaka kusoma neno la Mungu unaanza kusikia kujihisi uovu, uchovu tu. Yaani watu wengi wametokea na hii, unapata umechukua Biblia wakati unaangalia mpira Manchester United na Arsenal, Hakuna usingizi. Mtu atalala, atakaa mpaka saa 7 mpaka mpira uishe. Lakini akichukua tu Biblia, afungue tu hivi, anataka kusoma. Hata hizi soma sentence mbili, ashaanza kupiga miayo, ashaanza kufanya nini, mtu anaanza kulala. Mpaka wengine wakafanya mzao wakasema ukiona usingizi haukuji. Usikia mwingine anasema hivyo. Ukiona usingizi haupati usingizi haraka, chukua Biblia, fungua tu uanze kusoma, utalala. Na kweli watu wakifanya hivyo unapata kweli, yani nilichukua tu kufungua hivi tu nikalala. Hiyo ni pepo. Ni pepo, watu wa Mungu, inapaswa kumtafuta Mungu sana. Huyo ni pepo ambaye anakuandama. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia vile unavyoenda. Biblia inafaa ikuweke ukwe macho wazi, kuisoma, kujua siri za mwisho za dunia hii. Historia ya dunia inapozidi kufungwa, watu wa Mungu wanastahili kukaa katika maandiko, kusoma maandiko, vitabu ambavyo vitawapatia nuru ya kuweza kufahamu siri ambazo ziko katika dunia. Lakini watu wanapoanza kusoma Biblia wanaanza kulala. Ama mtu akitaka kusikiza nyimbo za Injili, mtu unaona anaanza kulala. Lakini akiweka reggae hawezi lala. Hata wewe siende kwa vilabu. Wewe umewahi ona disco? Ati disco. Na hii disco inaimbwa nyimbo za Injili, umewahi ona wapi? Kuna. Lakini disco utasikia disco zimewekwa huko, akina Glenn Washington, sijui Buju Banton, sijui kina nani. Hao ndio watu wanasikiza. Mtu anacheza mpaka asubuhi. Huko anavuta bangi. Kimuuliza anasema bwana niko sawa. Ah, huko sawa. Kuna pepo ambaye anakuandama. Kwa hivyo dalili ya saba ni ukitaka kusoma au uko kanisani unataka kusoma Biblia, unataka kusoma vitabu vya dini, unapata kwamba umeanza kujihisi uchovu, kutaka kulala. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Dalili ya nane. Dalili ya nane, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini. Unaenda. Siku moja tumeenda katika sehemu fulani, wacha nisitaje. Na mahali tunalala tumewekwa watu wengi, tunalala hapo. Bwana, watu tumelala, tunaamushwa na jamaa. Ay, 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 ameagua kicheko ukiwa amelala, lakini anacheka ni kama yani ameona kitu cha, yani huyo ni mtu ako na pepo. Ni mtu ako na pepo. Mtu ako kwa usingizi, anaamka anaanza kuongea tu peke yake. Kitu anasema usikii. Mtu anaongea lugha kama zile ambazo zinaongewa katika sehemu zingine za ibada. Hufla bafula karako puraka. Huyo ni mtu aliye na mapepo. Ni mtu aliye na pepo. Dalili ya mtu aliye na mapepo ni kama hiyo. Kwa hivyo mtu ako kwa usingizi lakini anaongea, anacheka. Na ukiangalia kitu ambacho anazungumza, huwezi ukaelewa ni kitu gani anazungumza. Huyo ni mtu ambaye ako na pepo. Ama analia. Wewe unaona mtu analia anatoka paka machozi. Yaani na amelala kabisa. Amelala. Huyo ni mtu ambaye ako na pepo. Na wengine wanapoota hivyo, akiamka anajipata. Kuna bwana mmoja katika sehemu za Western huku aliota kwamba ako kwa shamba analima. Angalia, aliota ako kwa shamba analima. Na alipokuwa anaota hivyo, kumbe yeye amechukua blanketi na akaenda. Watu hawajui. Yeye asubuhi saa 11 anasikia kabaridi, anashindwa hii baridi inatoka wapi. Kuangalia ako kwa mahindi huko katikati huko ndani mahindi. Kwa nini? Alienda huko ajui. Wengine hata anaamka asubuhi, anaota analima. Akiamka asubuhi akiangalia kitanda kimechafuka. Hivi inakuwaje? Mchanga imechafuka. Kwanza alitoka kabisa akaenda akalima. Huyo ni mtu ambaye, dalili za mtu ambaye ako na pepo. Yaani alienda akafanya kazi kabisa. Wewe unasikia wengine wameenda Sumbawanga, sijui wapi hapa. Unasikia mtu huko wana, yani vitu vya kishetani. Kwa hivyo dalili ya nane ni kulia, kucheka ama kupiga kelele katika usingizi. Dalili ya tisa, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui na mazingira nimeshaeleza. Mazingira yanageuka geuka tu, unaona vitu kama hivyo. Nafikiri nimekishaeleza. Kwa hiyo dalili ya 10, kupenda vitu vya kipuzi. Yaani mtu unapenda tu vitu vya kipuzi. Dalili ya 10 ya mtu ambaye ako na pepo ni kupenda vitu vya kipuzi kama michezo ya upuzi. Michezo ya upuzi tu. Unaona mtu yani ni mchezo tu lakini ni michezo ya upuzi upuzi tu. Kama kupiga inaitwa nini? Kadi, unaona watu wanapiga piga kadi pa pa pa. Anarusha rusha. Ama ingine niliona watu wanapiga paka mahindi. Wengine michezo ya kipuzi puzi tu.
Ama vipindi vya upuzi katika matelevision. Watu wanaangalia vipindi vya upuzi katika matelevision. Hiyo ni dalili ya mtu aliye na mapepo. Na ndio sababu unaona kama saa hii, na siharibii yeyote biashara, lakini lazima ukweli tuseme. Maana tuliona injili ya watu waoga, Mungu hayuko hapo. Mungu hapendi watu waoga. Maandiko yanasema waoga. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 8, haijaanza na wachawi ama walevi. Maandiko yanasema waoga, inaanza na waoga. Kwa hivyo muoga mbinguni haingii. Kwa hivyo ujumbe ambao tunaupeleka sio watu waoga. Vipindi ambavyo vipo katika matelevision saa hii havina maana yoyote. Vipindi angalia kama saa hii, vipindi ambao ukiangalia watoto huku ama kila mtu hapa saa hii anaongea kuhusu Maria. Maria. Nikasikia watu wanazungumza Maria, nikashindwa Maria gani huyu? Kwani Maria amevuka ama Maria? Kumbe ni vipindi watoto wanaangalia kwa TV. Mmoja amekataa kwenda shule bwana. Kwa nini amenyimwa kuangalia Maria? Angalia. Vitu vya vipindi vya ajabu ajabu. Maria. Na haikusaidii popote. Kwanza ina promote immorality. Hivyo vipindi. Ndio nimesema. Tuko tayari kwa lolote. Watumishi wa Mungu tumejiandaa. Maana tunajua lolote linaweza tokea. Lakini mimi naogopa jambo moja. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 33 mstari wake ni wa 7 na 8. Mungu anasema utakapoona mtu muovu na Mungu amekupatia ujumbe umpatie na ukose kumwambia huyu mtu muovu, atakufa katika uovu wake na damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hivyo kitu ambacho nakiogopa ni Mungu akuje kuniuliza, mbona hukuambia watumishi wangu mambo kama haya? Na ulijua, mbona hukuwahubiria, mbona hukuambia? Kwa hivyo lazima tuwaeleze, Maria hakuna kitu inakusaidia nayo. Instead ina promote immorality katika dunia. Ndio unaona watoto wetu saa hii wanakuwa na vichwa vingine amba ilianza na vipindi vya Machachari, si ilianza Machachari. Si kila mtu alikuwa anaangalia Machachari. Machachari ilipoanza ni kama ya kueducate watoto, lakini ikafika mahali watoto wakaharibika. Ndio Maria iko hapo. Vipindi, angalia vipindi vinatoka Mexico, vipindi vinatoka Spain, sijui nini, vina promote mambo ya idolatry, mambo yani vipindi vya kishetani na vinaletwa na mambo ya Freemason na Illuminati. Tutakuja kufika huko wakati mwingine, vipindi viko hapa mbele. Tutakuja kuangalia role ya Freemason katika jamii na role ya Illuminati katika jamii. Wacha hii inatolewa na jamaa mmoja hapa ambaye hata yani Mungu amsaidie sana amjue Yesu Kristo. Anazungumzia mambo ya Illuminati lakini hana habari, na yeye yuko ndani ya Illuminati na hana habari. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo ukiona unapenda vipindi ambavyo si vya kumtukuza Mungu, vipindi ambavyo ni vya ajabu ajabu, kama hivyo Papa Shirandula sijui nini, unajua kwamba kuna pepo ambaye anakuongoza hapo. Na ndio sababu utaona watu wanaangalia vitu kama mpira. Mpira, mtu anajua wachezaji wa Manchester United wote, tarehe waliozaliwa, majina yao na sehemu wanatoka, na amewahi chezea timu gani kabla hajakuja, anajua. Lakini muulize mitume wa Yesu alikuwa wangapi? Anaanza kucheka, "Ai bwana, unajua Biblia ni ngumu bwana. Mimi hawezi jua." Ala. Na walikuwa 12 pekee. Hajui. Hajui. Lakini anajua Manchester, anajua Arsenal, anajua ile nyingine sijui inaitwa namna gani, wanavaa nguo za blue, anajua, anawajua wote na majina. Mpaka ana watoto wangapi? Mpaka wote, lakini hajui mitume wa Yesu walikuwa wangapi. Ama Biblia ina vitabu vingapi? Hana habari, hajui. Ni kwa sababu kuna pepo ambayo imemjaza. Pepo ya kupenda vitu ambavyo havimtukuzi Mungu. Kwa hivyo dalili ya watu wenye pepo si lazima ati ndio ujue ako na pepo, uone ameanguka chini anakula mchanga, ama ameenda sehemu ya takataka, ama amegaagaa chini ndio unasema ah, yule amepagawa. Hapana. Ni dalili hizi ambazo unaona nikieleza ndio utafahamu kama uko na pepo. Unaanza kumtafuta Mungu apate kukusaidia zaidi. Kwa hivyo kupenda vipindi ambavyo havimtukuzi Mungu, hiyo ni kuonyesha kwamba kuna pepo. Hiyo ni dalili tumekuwa tukiangalia. Dalili ya 10. Dalili ya 11 inasema hivi. Dalili ya 11 ya mtu ambaye ako na pepo, ama utajuaje uko na pepo? Dalili yake ya 11 ni mwanamke, na usikilize hapa, hapa ndio kuna hatari kubwa sana. Dalili ya 11 ni mwanamke kupenda kujipamba katika mapambo anapokuwa kando na mumewe, lakini akiwa pamoja na mumewe huwa anavaa tu hivi hivi. Hiyo ni dalili ya 11. Mwanamke kupenda kujipamba. Yaani unapata mwanamke anaenda kununua mboga hapa mtaani, Ama anataka kwenda kutembea mahali, anajipamba, lakini mume wake akiwa hapo, nywele anaachilia, ingine imeangalia kushoto, ingine imeangalia huku. Yaani anakaa kama ukiangalia unashindwa kama ni gunia ama ni kitu gani. Huyo ni mtu ambaye ako na pepo. Anataka ajipambe akitoka, amevaa nguo zimembana kabisa, nguo imembana, anaenda akivutavuta, anaenda anafunika. Na ndio yani anakaa hivyo. Huyo ni mtu ako na pepo. Yaani wewe hutaki mume wako aku appreciate. Wewe unataka ukienda ukikutana na makanga, makanga ndio anasema, "Eh, na anti uko sawa, na wewe ni mke wa mtu." Yaani makanga ndio anakuita anti mpaka anakushika kwenye shoulder, akuingiza kwa gari vizuri. Yaani pepo huyo, ni pepo. Ni pepo. Dalili ya 11, mwanamke kupenda. Na unajua kujipamba si kwa Mungu. Ndio sababu utaona watu wengi watu wameenda mpaka kuongeza manywele katika kichwa chao ambao si za wanadamu. Watu wanasema, mtu anaenda kwa salon, anasema nataka unibandike nywele ya binadamu. Wewe ni Mwafrika lakini unataka uwe na nywele kama ya Muhindi ama ya Mchina, haiwezekani. Mungu alikuumba ukiwa hivyo unavyokaa. Alikupenda ukiwa hivyo. Mwafrika ameumbwa vizuri. Ndio maana unaona nywele ya Mwafrika mahali utaacha ukichana kidogo ukisema ika hapo, haitapita hapo. Lakini utapata watu saa hii wanataka wabandike nywele, akiwa anaenda akirusha kichwa kama vile mzungu anarusha kichwa. Hiyo ni pepo. Hiyo ni pepo. Mtu anaweka nywele paka ingine inabaki hapa kwa macho, akiwa anafanyia watu hivi, akipita ndio ona ako na nywele. Na nywele imetoka kwa, angalia wewe, si utazame kwa YouTube utaona kwamba kuna shirika moja la TV hapa Kenya lilienda paka India kutaka kujua hii nywele ambayo tunaona akina Njeri wako nayo, akina Akinyi wako nayo, akina Fatuma wako nayo, zimetoka wapi? Nao ni Waafrika wenye nywele ngumu, spring. Nywele ya Mwafrika ukifinya hivi ni spring. Wakataka kujua nywele zinatoka, wakaenda paka India. Wakapata India. Woi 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 woi. India kuna watu wakati mtu amekufa wanaenda kunyolewa. Na Mungu alikataza kutoa kafara kama hiyo. Mtu amekufa unapata watu wamenyoa nywele, Mungu alikataa katika kitabu cha Walawi. Kwa hivyo wanaenda wananyoa, wakishanyoa wanaweka katika mto unaitwa River Ganges. Wakiweka pale wanatoa kwa sanamu, kwa masanamu zile nywele wanatoa kwa masanamu. Watu maelfu, mamilioni wanakuja kutoa sadaka zao katika ile tempo na wanatoa katika kafara, wanaweka katika mto. Na hizo nywele zinateremka na mto na wametoa kwa kafara. Huko chini kuna wengine nao wameweka neti. Neti, watu ni wajanja duniani kutafuta pesa. Wameweka neti huko chini, wanasubiri. Nywele zote zinakuja zinasanyika mahali pamoja, wanachukua, wanaweka kwa mapipa, wanaweka kemikali, zinakauka, zinashikana na hizo nywele zinakuja zinauziwa hapa watu. Leo jiulize wewe Fatuma unayeangalia, ama wewe Akinyi unayeangalia Zeo, ama wewe Njeri, ama wewe Nekesa. Leo uko na nywele ya Muhindi kwa kichwa chako, sio nywele yako ya kawaida. Una uhakika gani kama sio ile iliyotolewa katika kafara huko? Una uhakika gani? Na ndio sababu unaona watu wengi ugomvi umejaa kwa manyumba kwa sababu gani? Ya manywele. Mume na mke wanakosana kwa nyumba kwa sababu gani? Mume amekataa kumpatia mke wake. Maana akiangalia anaona huyu ni upuzi bwana. Huyu ni upuzi. Kwenda kuweka manywele 3000 kwa kichwa. 3000 bwana, si ulete tukahubiri ujumbe wa malaika watatu. Ala? 3000 hiyo yote. Nunua vitu vitakaosaidia watu kupata ujumbe wa malaika watatu. Support kazi ya Mungu. Lakini unaenda kuabadika nywele ya 3000 kwa kichwa chako. Huyo ni pepo. Mwanaume anapokataa, anapoona hivi wanakosana katika nyumba, inabidi mwanamke akatafuta huko nje mipango ingine ya kando huko ndio apate nywele, pesa ya kuweka nywele. Akija anamringia mume wake. Mambo mengi yanatokea katika jamii, si kwa sababu, ni kwa sababu ya nywele. Ndio Mungu akasema hivi, sikiliza. Nasoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 15 andiko lake ni 29. Mungu anasema, yaani mujiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu. Mungu alijua na akaona mbele. Akasema watu wa Mungu, jiepusheni na vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. Jiepusheni nazo. Msishirikiane nazo. Kataeni kabisa, jiepusheni na hizo vitu. Maana havimtukuzi Mungu. Havimtukuzi Mungu. Mungu anakataa. Anataka watu wake wakae katika njia iliyo sawa. Na ndio sikiliza. Kitabu cha wacha tufike pale. Petro wa kwanza 3 mstari wake ni wa 3. Petro wa kwanza 3 kuanzia mstari wa 3 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani Kusuka nywele, Mungu ameanza na hiyo. Aya, oh, kumbe Mungu amekataa hata kusuka nywele. Mtu anaenda kukaa masaa matatu. Na hata leo naona wanaume, unaona mwanaume anaenda anakaa kwa salon. Mwanaume hujaundia kinyozi ndio sehemu ya mwanaume. Kinyozi si salon. Lakini sasa hivi wamepita, yani sasa hivi wameenda kipindi kibovu kuliko Sodoma na Gomora. Mwanaume sasa hivi anakaa kwa salon masaa matatu anasongwa nywele. Mwanaume anasongwa nywele. Mungu amekataa vitu kama hivyo wapendwa. Na utaona wengine wanasema wanamtukuza Mungu hivyo. Wamekaa marasta imefika huko wanasema kuna Mungu yuko hapo. Mungu anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe ni utu wa moyoni. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo Mungu anasema kusuka. Oh, kwa hivyo watu wengi watakosana kwa jamii, katika maeneo yao, katika familia, ni kwa sababu ya nywele. Ndio Mungu akasema wachana na mambo ya kusuka nywele. Ala. Sasa mhubiri, unataka kumaanisha wale wako na saloni wamepotea? Mungu hajabariki kazi ya saloni. Hajabariki. Maana amekataa, wacheni kusuka manywele. Mungu amekataa. So sikiliza andiko la pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza. Sikiliza andiko la pili. Tunasoma katika, yani Mungu ametupatia maandiko, wapendwa, tukae ndani yake. Lakini watu tumekataa maandiko, tunaangalia mambo mengine, na ndio sababu unaona dunia na ulimwengu mahali umefika. Umefika mahali pabaya, ulimwengu uko kipindi kibaya. Ndio sababu unaona magonjwa yamejaa duniani, magonjwa yanasumbua dunia saa hii kwa sababu watu walikataa kufuata Mungu. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Onyo la kwanza, Mungu anasema kitu gani? Si kwa kusuka nywele. Aya, Mungu amekataa. Hilo ni andiko la pili. Si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za Mungu amekataa. Unapata mtu anaenda ananunua nguo ya 10,000, na hiyo nguo ukiangalia ni ya mtoto wa klasi tu na ni 10,000. Mtu amejaa hivi, mwanamke amejaa na ananunua nguo ya mtoto wa klasi tu anavaa, inafika hapa kwa mapaja hapa, na anatembea. Abomination, uchafu. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Kwa hivyo mwanamke kujipamba anapokuwa kando na mumewe, lakini akiwa pamoja na mume wake anakaa tu hivi hivi. Dalili ya 12, tamaa kupita kiasi na kujiona mtu wa thamani sana kinyume na ulivyo. Hii ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Yaani yeye kuona yeye ndiye anajua, bila yeye hakuna mtu mwingine anajua. Kama ni kuhubiri, hata wahubiri. Kama ni kuhubiri, mimi ndio najua kuhubiri zaidi. Watu wengine hakuna kitu. Yule hakuna kitu ako nacho, hakuna kitu anaweza kutuambia. Kuna kitu anaweza kuna, yaani hakuna. Hata mimi ndio naweza nikamfundisha. Yaani kuona kwamba kujaa na kiburi, kuona kwamba wewe ndio thamani, kuona kwamba wewe ndio bora kuliko watu wengine, kuona kwamba mimi ndio nastahili. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Na kuwa na tamaa. Yaani wewe kile unachofanya unahitaji upate pesa katika hicho. Unatamani pesa sana, unatamani yani wewe ndio ukue navyo, watu wengine wasikue nayo. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Dalili ya 13, kujihisi unasimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni ama wapi. Yaani uko hivi lakini unasikia ni kama kuna mtu. Wewe unaona unatembea tembea kama mitaani huku, ukitembea hivi unaona unasikia ni kama kuna mtu anakufuata. Na ukiangalia nyuma hauoni kitu. Ukiangalia mbele, lakini ukienda unasikia ai, kuna kitu, kuna mtu ananifuata. Hiyo ni dalili ambaye ya mtu ambaye ako na pepo. Ama uko kwa nyumba hivi unasikia ni kama kuna mtu ako kwa hii nyumba, lakini mbona simuoni? Lakini kuna mtu ako hapa. Unasikia yani kauoga fulani, kauoga. Kuna hiyo ni dalili ya mtu aliye na pepo. Unapohisi vitu kama hivi, ni vizuri kutafuta watu wa Mungu wakuombee, wakuweke mikononi mwa Bwana, wapate kukusaidia kimaombi. Mungu atakusaidia. Maana hii iko na watu wengi. Na narudia, dalili ya mtu mwenye pepo si lazima kuanguka chini, hapana. Dalili ya mtu mwenye pepo ni vitu vingi ambavyo vinasababisha. Unaona kama mtu unasikia ni kama umesimamiwa, ni kama kuna mtu hapa, ni kama kuna mtu hapa. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye pepo. Dalili ya 14, mtu kuwa na hasira.
Hasira tu ya haraka haraka, hasira hasira tu. Au anakuwa na wivu pamoja na hofu bila sababu. Yaani hasira tu, wewe unasikia mimi nina hasira kali bwana, wewe hujui. Nina hasira kali. Huyo ni mtu ako na pepo. Inahitaji kutafuta mtu wa Mungu akuombee. Watu wa Mungu wanakuwa ni wapole. Wanakuwa ni wapole. Si watu wenye hasira. Sema mimi bwana nina hasira kali sana. Mimi nina hasira, wewe hujui. Ni utafute Mungu akusaidie. Tafuta watumishi wa Mungu wakuweke mikononi mwa Bwana. Dalili ya 15. Tunaelekea kumaliza wapendwa. Kujihisi unaingiliwa na si usingizini. Kwamba dalili hii watu wengi wamekuwa na shida hii kwamba mtu anahisi amekaa hivi anasikia ni kama anaingiliwa na hayuko kwenye usingizi, hajalala, lakini anasikia kabisa ni kama ninaingiliwa. Ninaingiliwa, vuta area, naingiliwa kivipi? Sio mikora, unaingiliwa kivipi? Ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo, kuhisi unaingiliwa ama unaingiliana na hujalala, uko tu macho hivi, lakini unasikia ni kama hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Dalili ya 16, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa kwa mkeo au kwa mumeo, lakini mkikutana hamu inapotea. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Uko mbali unasikia ninajihisi kabisa ninamhitaji mwenzangu, lakini unapofika pale yani hiyo inaisha. Na kama ni kwa mwanaume hata kuishiwa na nguvu kabisa, unapata sasa hakuna chochote kinafanyika, imeisha, kauka, imekauka. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye pepo. Hiyo ni somo la family life. Ningependa wale ambao wanaendesha masomo ya family life hapo wanaweza kafafanua zaidi hapo. Hapo mimi si mwalimu wa family life, kwa hivyo ninaachia hapo. Ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Dalili ya 17, kila unapopanga mipango ya ndoa, mipango inavurugika tu. Unapata mtu amepanga mpango wa ndoa, lakini ndoa inapofika, yani unaona kitu kimefanyika tu, unasema hata hiyo ndoa acha ikae. Unapata mtu ameenda ametoa mahari mara 15, mara 18, mara 10 na ngapi, lakini ikifika ndoa inaharibika, inaharibika. Hiyo mtu ako na pepo. Ina maana kuna pepo ambaye aidha amemuoa ama ameolewa na pepo. Kwa hivyo kuna pepo hataki huyu akitoka, maana ni sehemu yake. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye anahitaji kutafuta watumishi wa Mungu wamweke mikononi mwa Bwana. Unapata mtu amekaa miaka 50, mtu ameenda miaka 60 hajaolewa. Yaani huyo ni mtu ambaye ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Inahitaji amtafute Mungu. Inahitaji atafute watumishi wa Mungu wakapate kumweka mikononi mwa Bwana. Maana si kawaida. Ina maana ni mtu ambaye amepagawa. Tutaangalia katika sehemu ya tatu, nitaingia hapo kwa undani kueleza kwa hii kipengele nitaeleza kwa undani sana. Kwa hivyo usikose katika sehemu ya tatu ya fundisho hili. Dalili ya 18, hapo nimetoka. Kuharibika mimba na kuyeyuka bila sababu. Mtu anapata mimba inaharibika, mtu anapata mimba inaharibika. Huyo ni mtu ambaye ako na pepo. Unahitaji kutafuta watumishi wa Mungu wakutie mikononi mwa Bwana, wakuombee ili mambo yako yakapate kuwa mazuri. Dalili ya 19, maneno machafu kwa mwenzako na punde tu unajutia. Yaani unaweza ukazungumza vitu vibaya kwa mwenzako, vibaya ukasema yule mtu hata stahili yule, lakini mara unakaa chini tena unajutia hapo hapo. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye pepo. Dalili ya 20, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa ama kuachana. Yaani wewe uko tu unasema yule mke wangu ni vile tu niko naye, lakini ningekuwa na uwezo yule ningeachana naye kitambo. Nikipatiwa naweza achana naye. Ni pepo. Ni pepo. Kwa hivyo unahitaji kumtafuta Mungu. Kama ni mwanamke anasema yule mume wangu, yani hata ukiangalia tu miguu tunakaa waya, yani hana chochote yule, hata mimi nashindwa niliolewa naye kwa nini? Lakini nakaa tu navumilia tu, navumilia. Ndio kwa sababu ukasikia hata wahubiri wengine ambao wanasema ni wahubiri ambao hawana Roho Mtakatifu wa Mungu. Wanatoa mafundisho ambayo ni potofu. Ati watu wengi wakipatiwa nafasi waachane na wale ambao wengi wataachana. Ni watu ambao kidogo wanahitaji kumtafuta Mungu. Maana hilo si fundisho la kuletea watu wa Mungu. Nafaa ku encourage watu, sio kuwa discourage. Nasema niko tu kwa ndoa kwa sababu tu, kwa sababu. Hapana, sio hivyo. Ndoa si kuvumiliana. Ndoa si kuvumiliana. Wacha nipite hapo maana hapo kuna Kuna fundisho kali sana katika hiyo. Kwa hivyo dalili hii ni ya mtu kutamani kuacha ama kuachwa katika ndoa. Ni dalili ya mtu mwenye pepo. Dalili ya 21, kuhisi uzito mwilini kama umebeba mzigo mzito. Yaani unahisi tu ni kama umebeba mzigo wakati hujabeba mzigo wote. Dalili ya 22, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia na hasira. Yaani mtu unapata ako na hasira ama analia ama na nini ama kutikisika tu, unaona kuna sehemu, hiyo ni mtu ambaye ako na ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Leo nimesema nazungumzia tu dalili za mtu mwenye pepo, kisha tutaingia kwa undani ni nini kinaweza sababisha ukapatwa na pepo. Tutaingia katika sehemu ya tatu. Kina mama kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye pepo. Sitafafanua masuala ambayo yanahusiana na masuala ya jamii na kupatia tu hiyo, alafu unaangalia inakuwa namna gani. Ukihisi vitu kama hivyo, tafuta watumishi wa Mungu wakuweke mikononi mwa Bwana. Dalili ya 24, kutembelewa vitu mwilini. Unasikia ni kama kuna kitu kinakutembelea, unaona mtu anajikuna kuna na hakuna kitu, hauna chawa, umeoga, uko sawa. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye pepo. Kina mama kuumwa sana wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au chache. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Kuhisi kizunguzungu, dalili ya 26, kuhisi kizunguzungu ovyo ovyo tu, kizunguzungu umekaa tu unasikia kizunguzungu, nataka kubwaga chini. Hiyo ni dalili ya mwili ya mtu mwenye pepo. Na ni dalili nyingi tu ambazo ziko ambazo zinaonekana kwa watu ambao wako na pepo. Kusikia unaumwa na kichwa pande moja, unaweza sikia unaumwa na kichwa pande hii peke yake na huko haumwi. Hiyo ni dalili ambayo ni ya mtu mwenye pepo. Ama unaumwa na kichwa hapa huku wengine hakuumi. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na pepo. Pepo si lazima kwamba mtu akipagawa na pepo lazima aanguke chini, arushe miguu, apige watu taekwondo. Sio hiyo. Dalili ya mtu mwenye pepo ni katika dalili hizo ambazo nimezizungumzia na nyingine nyingi nimekatiza kwa sababu ya muda. Kuna dalili nyingi za mtu mwenye pepo. Kwa hivyo ukiona umepatwa na vitu kama hivyo, ni vizuri umtafute Mungu. Tafuta watumishi wa Mungu wakuweke mikononi mwa Bwana, kwa sababu Yesu anaagiza watumishi wa Mungu, anaagiza hivi tunapomaliza maliza katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 10 andiko lake ni lile la 8. Yesu anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure. Kwa hivyo Yesu anasema, maana tumepata uwezo huu kutoka kwake, ametuagiza, anasema wakati watu wa Mungu wamepatwa vitu kama hivi, tuende tukemee, tutoe pepo ili watu wa Mungu wakapate kuwa salama. Kwa hivyo ni jukumu langu na ni jukumu lako mtumishi wa Mungu ambaye unatazama mahali popote ulipo, kwamba tumkaribie Mungu, tumulilie Mungu, tuweze kuchukua hatua ambayo ametuagiza ya kuweza kufundisha watu wapate kujua. Jukumu letu ni kufundisha watu wapate kujua. Akishajua basi ni jukumu lako kujisalimisha kwa Yesu Kristo, uombewe mambo haya ya kuache, maana ni kwa hiari, si lazima. Sisi tunafikisha tu, alafu wewe unaangalia jukumu la kuweza kufanya. Kwa hivyo dalili za mtu mwenye pepo ni kama ambazo tumezizungumzia, lakini Yesu ametuagiza kwamba tuondoe mapepo, tuyakemee mapepo kwa jina lake. Yesu anasema, andiko langu la mwisho katika kitabu cha Yohana 14 andiko lake la 14, tafuta watumishi wa Mungu. Ukiwa na baadhi ya dalili hizo ambazo tumezizungumzia, tafuta watumishi wa Mungu wakuombee kwa Yesu Kristo, sio kupigia ramli ama wakusomee Qur'ani ama wafanye nini. Hapana, tafuta watumishi wa Mungu wakuombee kwa Yesu Kristo. Maana Yesu anasema hivi, Yohana 14 andiko la 14, Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa sababu Yesu ni mweza wa yote. Anasema tukiomba lolote kwa jina lake hilo atalifanya. Kwa hivyo ni tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu atusaidie. Yesu, nimeona kwamba dalili ambazo zimezungumziwa mimi naona niko nazo. Mimi naomba Yesu unisafishe, uniondoe kwa hii. Yesu atafanya. Yesu ni mwaminifu. Yesu hajashindwa na chochote. Atakusaidia, atakuhifadhi na atakuondolea mambo haya. Kwa hivyo mpendwa, ubarikiwe sana, ukae katika Kristo. Yesu akuhifadhi, akuweke katika njia iliyo salama na tuweze kukimbilia kwake.
Bwana atubariki, atubariki sote. Nazidi kuwaita wote katika ujumbe huu, watu wa Mungu, tuweze kushirikiana kwa pamoja kupeleka ujumbe huu. Tena kwa mara nyingine ningependa kutangaza nambari za simu ili kwa yule ambaye labda angependa kupiga simu kwa mambo kama haya, huenda labda umesikia dalili hizi ukaona uko nazo na ungependa kuweza kuombewa, basi tunapeana namba za simu, unaweza ukatupigia tukaomba pamoja nawe. Nambari ya kwanza ni yangu binafsi 0722 935 429, 0722 935 429. Mimi sitakwambia upande mbegu, hapana, sitakwambia hivyo. Ukiona mhubiri ambaye anakuambia panda mbegu ama weka maji kwa glasi na uweke chumvi unyunyize, huyo ni tapeli, ni mganga anakutupia majini kwa nyumba. Mimi sitakwambia hivyo. Yesu amesema toeni bure, mumepata bure, toeni bure. Kwa hivyo mimi sitakwambia utume mbegu ili nikuombee, hapana, tutaomba tu kwa neema. 0722 935 429. Nambari ya pili ni ya mtumishi Frank Onyango, 0727 741 602, 0727 741 602. Pia yeye hata kuitisha nambari, hata kuitisha mbegu, hapana. Ni maombi ambayo tutafanya pamoja naye. Kwa hivyo wacha tumalize kwa maombi tunapojiandaa kwa kipindi ama sehemu ya tatu ya ujumbe huu. Tunaomba. Mfalme, tunazidi kulitukuza na kulinua jina lako kwa sababu ya wema wako. Jina lako lizidi kuinuliwa. Tunakushukuru kwa sababu umetufundisha zaidi dalili za mtu ambaye yuko na pepo. Na Kristo umeleta fundisho hili ili watoto wako akapate kutambua dalili, ama akiona ako na jambo moja katika haya ambayo yameweza kutajwa, Bwana akapate kukutafuta kikamilifu, ukapate kumsafisha na ukapate kumuosha. Jina lako litukuzwe Mfalme, kwa sababu ya wingi wa rehema zako. Hata wakati tunapozidi kutafakari maneno yako Bwana, tunazidi kukuomba uzidi kuwa pamoja nasi, zidi kutuhifadhi, zidi kutupa nguvu ili tuweze kutenda yaliyo mapenzi yako. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Ninamwombea mtumishi wako ambaye anatazama mahali popote alipo, hata wote ambao wanasikiza ujumbe huu, Mfalme, popote walipo, Bwana zidi kuwakinga, zidi kuwazunguka na Roho yako Mtakatifu. Tuma malaika zako afanye kituo katika sehemu zao, katika nyumba zao, katika biashara zao, katika mahali popote ambapo anakanyaga. Roho yako Mtakatifu azidi kutamalaki. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Barikiwe nyote.